Vijana chipukizi kutoka eneo la Kayole hii leo walipata fursa ya kujumuika na makocha kutoka nchi ya Marekani ambao wanazuru nchi ya Kenya wakinuia kuwasaidia vijana kukuza talanta ya mchezo wa mpira wa vikapu. Kwingineko, baadhi ya wapenzi wa magari wanaendelea kujitayarisha kwa mashindano ya maonyesho ya magari ya Concours d'Elegance.
Vijana chipukizi kutoka eneo la Kayole hii leo walipata fursa ya kujumuika na makocha kutoka nchi ya Marekani ambao wanazuru nchi ya Kenya wakinuia kusaidia vijana kukuza talanta ya mchezo wa mpira wa vikapu. Makocha hao pia walizindua eneo la kuchezea na ambalo litatumika na chipukizi hao. Huku viwango vya mpira wa vikapu nchini vikiwa bado vingali chini, makocha hao wanatumai kuwa mafunzo ambayo wanawapa chipukizi hao yatawasaidia katika siku za usoni.
Have a lot of activities because not a lot of playgrounds. So this court was important to us because we felt that it will help enhance sports in the community.
To be here and support the work that Masai Ujiri and the Giants of Africa are doing across the continent.
Kwingineko, baadhi ya wapenzi wa magari wanaendelea kujitayarisha kwa mashindano ya maonyesho ya magari ya Concours d'Elegance. Kundi la Cruising Motorcycle ni kati ya washiriki wa mashindano haya yatakayofanyika mwezi Septemba. Kundi hili limesajili pikipiki 6 za kisasa kwenye mashindano hayo.
This is a Yamaha Roadster Silverado, 1700 cc's, air-cooled engine, mainly for the American market.
An Iron Horse, all the way from Texas. The bike is a bit expensive, even to maintain. And also parts, you can't get parts here. You have to wait sometimes for the parts. The bike has to maybe lie there for maybe a month or something.